Wewe unaishi wapi kwanza?
Sasa hivi niko hapa hapa Dar, lakini mwanzoni nilitoka Mbeya.
Yani hapa Dar hapa wewe unaishi wapi?
Ndio mtakuwa natangaza kila siku Makongo, kodi 150,000 hivi juu. Natokea Makongo.
Una ndugu anaishi Mbagala?
Sasa unajua Mbagala ni kimbilio la wote ambao wanajitafuta, huwezi kukosa ndugu. Kama ni mwanadamu ambaye uko hai, huwezi kukosa ndugu Mbagala, lazima ni naye. Hata kama sijakutana naye, lazima nina ndugu Mbagala.
Aishakuhadisia changamoto ya usafiri kule Mbagala?
Yaani Mbagala unaweza kukuta wewe ukiwa na mtoto na naonaga kuna mmoja akafika ndo akaanza kumtafuta mtoto wake, kumbe amemwacha huko. Ile changamoto ya Mbagala ni hatari. Hata mlango hautumiki kama yanavyotumika madirisha.
Wacha.
Ni hatari sana Mbagala.
Sasa bwana, serikali yetu pendwa sana.
Nishakushuhudia. Yeah.
Tarehe 28 mwezi wa 6 mjomba, mwaka huu 2023 mwendo kasi umeanza.
Yeah.
Yani mwendo kasi wa Mbagala tayari tushaupata.
Wewe.
Ehe, mwendo kasi huu unaanzia Kariakoo gerezani mpaka Mbagala.
Okay. Ndo maana nimeona wamepiga, yaani wakazi wengi wa Mbagala saizi wanaandika location, wanaposti picha ati Mbagala.
Nini?
Zamani walikuwa wanaficha. Kumbe kuna mwendo kasi. Sasa wamekaa hivi, mbona kama wako kwenye magari mazuri. Imeanza tarehe 20?
Tarehe 28 mjomba, mwezi wa 6. Zimefunguliwa mwendo kasi rasmi kabisa na magari yako ya kutosha, magari kama 50% hivi tayari imeshakamilika. Kwa hiyo watu wameanza, safari zimeshaanza mjomba. Nauli ni 750.
Wewe.
Nauli ni 750 na tiketi hizo zinakatwa kielektroniki kabisa.
Jamani. Waliandaa semina lakini kwa sababu watu sio wote waelewa hii Mbagala.
Wakati wa uzinduzi walikuwepo waheshimiwa na walieleza kwa namna ambavyo mradi huu utatusaidia sisi wananchi, na kizuri nilichopenda ni kwamba wametaja bei elekezi kabisa.
Yes. No. 750.
750.
Kwa hiyo kiburi, yani kwa kifupi ni kwamba wewe mkazi wa Kimara, zile dharau sasa hivi sijui utakuwa unamfanyia nani.
Kwa vile vya 50.
Kwa hiyo ukileta wewe dharau wa Mbagala wana enjoy the same unavyo enjoy wewe. Kwa hiyo sasa hivi Mbagala na Kimara ni majina tu yanatofautiana.
Lakini pia mpaka sasa hivi mheshimiwa alisema kwamba sasa hivi tutaanza na magari 20.
20.
Tutaanza na mengi.
Yanawatosha hata hivi. Mengi sana 20 yanawatosha.
Magari 20. Kwa hiyo vituo vitakuwa vituo vya nne hapo, vinne hapo katikati, Sabasaba, Mission, kutakuwa kuna Mbagala rangi tatu na Zakhem.
Yeah. Okay. Za KM.
Zakhem.
Ya, za KM.
Mjomba, unakijua kumbe hicho kituo?
Jomba, mimi Mbagala najua kwenda.
Umeishi? Hujawahi kuishi bana. Lakini sasa mjomba, mimi sambamba na hilo lililonifurahisha, Mheshimiwa jamani, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema mwendo kasi ufanye kazi masaa 24.
Yeah. Ili tunampa makofi mkuu wa mkoa. Naenda kutafuta eneo Mbagala, maana nasikia viwanja navyo ni kama bure kule.
Kwa hiyo mjomba, saizi yani wewe utoke kwenye mishe zako saa 7 saa 8, wewe ni raha tu.
Saa 8 saa 9. Kwa sasa hizi mtu akishikwa uzurulaji lazima atakuwa mkazi wa Mbagala. Si wana uhakika wa kurudi muda wowote. Kwa kuna kitu pia hapa maeneo yale Kariakoo sasa hivi. Mbagala jamani ni masaa 24. Hakuna kulala. Kwa ukikosa siti asubuhi magari maana kama yako 20 kwa sababu wakazi wa Mbagala ni wengi. Yaani kuna muda unaweza kufikia hao wanaoenda ndio kumbe waliobaki kule ndo wengi.
Ni wengi.
Kwa hiyo yani ni kimakundi makundi.
Sasa tusimnyime mtazamaji uono. Hebu twende mtazamaji sasa tukapate kusikia, tukaone uzinduzi na tukapate kusikia mawili matatu kutoka kwa mheshimiwa studio.
Yes.
Huu mradi wa mabasi yaendayo kwa kasi ulianza kutekelezwa kwa awamu ya kwanza, kwa awamu ya pili, na sasa tupo awamu ya tatu karibu. Awamu ya kwanza ilitumia mabilioni, lakini awamu ya pili na awamu ya tatu, moja imetumia bilioni 217 na nyingine imetumia bilioni 231.7. Pesa hizi zote zinatolewa chini ya usimamizi mkubwa wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hebu pigeni makofi mengi sana. Inawezekana katika hali ya kawaida mtu asielewe nini maana bilioni, lakini kwa sababu rais anawajali wa Tanzania anaowaongoza. Mbagala leo ukiangalia katika sehemu zenye watu wengi, huwezi kutoitaja Mbagala.
Leo tumeambiwa hapa kwamba vituo vimeongezeka kuanzia Sabasaba, Mbagala Mission, Zakhem pamoja na Rangi Tatu. Hebu apigeni makofi sana watu hao wa Dati. Mabasi haya mwendokasi na vituo vinavyoongezwa na mabasi yanayoongezeka ni kwa sababu ya faida kubwa ya hizi biashara za Sabasaba. Na mimi kwa sababu ndiye mkuu wa mkoa, siwezi kukubali watu hawa muumie na msitumie vizuri fursa ya Sabasaba. Na ndio maana tukawaomba wenzetu hawa kwamba sasa mabasi yaongezeke, vituo viongezeke, na hata leo pia kwa sababu mtu wa Dati yuko hapa aliyemwakilisha mkurugenzi mkuu na mtendaji ndugu yangu Dr. Muhede, hebu leo anzeni kuliangalia hili. Moja ya jambo ambalo sifurahishwi ni Dati kufanya kazi kwa masaa kadhaa. Nataka ikiwezekana Dati na mabasi yake yafanye kazi masaa 24, ili mtu kama ametoka mahali saa 7 akute basi, kama ametoka saa 10 usiku akute basi, kwa sababu maana mwendo kasi haimaanishi ni saa 1 mpaka saa 4 za usiku. Watu wana wagonjwa wanashindwa kukodi magari, kukiwa kuna basi linalokwenda kwa kasi atapanda kwenda hospitali. Kwa hiyo hili nifikishie kwa mkurugenzi mkuu. Najua mpaka sasa hivi mabasi yaliyosajiliwa yako zaidi ya 200. Sasa kama amesajiliwa mabasi zaidi ya 200, naamini maana yake lazima muwe na madereva wasiopungua 400. Maana yake kila basi moja watashifti mara mbili. Lakini jambo la pili, Jumamosi ya wiki hii nitafanya ziara kwenu Dati. Tunatembea kutoka Kariakoo Fire mpaka Mbezi Mwisho. Moja malalamiko ya Watanzania kuhusu mwendokasi ni mabasi haya wakati fulani kuchelewa sana kwenye vituo, na watu wanakaa karibu masaa mawili basi halijatokea, au lipo ila limepaki tu. Uongo kweli jamani? Lipo ila limepaki tu. Sasa moja ya jambo ambalo nataka wenzangu wa Dati, kwa sababu kuna mabilioni hapa yamewekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano ameweka mabilioni haya, ametafuta wadau wote. Hebu tuone maana halisi ya kuwa na basi liendayo kwa kasi.
Mjomba,
Yes.
na mimi hapa sasa nitoe dukuduku langu.
Tena.
Nimemsikia mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila akisema kwamba wananchi wanalalamika kwamba mabasi ya mwendokasi unaweza ukakaa kituoni hadi masaa 2. Kweli mimi hapa nimewahi kukaa pale wapi pale Kisutu 2 hours in English nasubiria gari lije.
Mlikuwa wangapi? Kwa sababu mimi hatuwezi tukaleta basi la mwendokasi abiria mko wanne. Mnataka kulala?
Tulikuwa wengi mjomba.
Mko wengi? Wow. Unajua ilikuwa changamoto pia, moja kati ya changamoto ambayo itasaidia. Okay, sawa, mwendokasi zinatoka Mbagala zinaenda mpaka Kariakoo. Unajua ilikuwa ni safari ndefu. Yaani mtu anayetoka Mbagala kuja kufika Kariakoo hadi anabeba chakula njiani. Unielewa vizuri? Anakula, analia pale kwa Azizi Ali. Anafika huku Kariakoo njaa imeanza kumuuma tena.
Je, imeanza kuuma tena.
Unaona? Yaani ilikuwa ni safari kabisa ya mkoani. Ni sawa mtu anayetoka Sumbawanga mjini anaenda Katavi. Palikuwa ni parefu pakubwa. Kwa hiyo hii wana Mbagala nafikiri serikali imeona changamoto hii itasaidia sana. Na moja ya faida ya jambo hili ni kwamba shughuli sasa za kiuchumi zitaongezeka.
Kwa hata saizi wewe utaenda saba, utaambia ndugu zako waende Sabasaba wale kugonga.
Utaona hata mapato. Hey, sasa pale unachelewa nini? Kama magari ni shwa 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 shwa. Yaani sasa hivi ni faster tu, unatoka mwendo kasi huko, unaenda unashuka pale gerezani, gerezani unachukua unaenda Mbagala.
Sasa wewe jichanganye urudi saa 7 usiku nyumbani ukakabwe nani.
Lakini hilo nafikiri hata polisi nao watatusaidia kama wameziruhusu zifanye kazi masaa 24 mitaa ya Mbagala kule. Nafikiri hata polisi sungusungu hapo.
Kwa hiyo kuna ndugu zangu wale wa kurequest saizi wamepoteza ajira.
Hapana, nao wana watu wao. Lakini sisi kama watu wa mwendo kasi, na hiyo moja nimeiona wanaifanyia majaribio, kumbe mheshimiwa, nikasema mbona haijajaa, kumbe mheshimiwa yupo ndani. Gari za Mbagala zinajaaga, yani mpaka inavyokuja ndo kama inarudi.
Alikuwepo.
Yaani unasema hawa watu hawashuki, zitajuta mwendo kasi. Lakini by the way ni jambo kubwa sana, tumefly. Mimi nimpongeze sana mkuu wa mkoa. Amesema gari ziongezeke masaa 24.
Kwa kweli, masaa 24.
Mbagala ukinidai, ukiniambia kesho nakuwa nakuja, sijakukuta, yani tunazunguka mpaka panakucha.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kama unaishi Mbagala hakikisha mkopeshi mjomba.
Mimi nitashinda huko huko. Sina magari sasa.
Ehe, yaani hakikisha kabisa umkopi mjomba, maanake ruti zile anazo kwa umakini sana. Sasa mjomba, ngoja mimi nikuulize swali yangu moja.